Mikononi mwangu nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni msajili ya kueleza sakata la Mpina aipa ACT Wazalendo saa 30 itolee maelekezo mchakato wa uteuzi wake, wajifungia kuweka mambo sawa, kutoa mwongozo wa uchaguzi wa mapema Zanzibar. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika safari ya wanachama, uteuzi wa Mpina ACT Agosti 5 mwaka 2025. Luhaga Mpina alitambulishwa rasmi ndani ya ACT Wazalendo akitokea CCM Agosti 6, akapitishwa na mkutano mkuu maalum wa chama kuwania urais wa Tanzania Agosti 15, akachukua fomu INEC kuomba uteuzi wa kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari picha inaonyesha wajumbe wa kamati kuu maalum ya ACT Wazalendo Zanzibar wakiwa katika kikao kilichojadili mapendekezo ya wagombea ubunge, uwakilishi na viti maalum kilichofanyika Vuga Unguja jana. Kikao hicho kiliongozwa na makamu mwenyekiti wa chama hicho Ismail Jussa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mwananchi limeandika asilimia 62 shule za umma zina upungufu wa walimu, habari katika ukurasa wa pili. 495 idadi ya wanafunzi wanaofundishwa na mwalimu mmoja kwa mujibu wa ripoti ya Best Education iliyotolewa na Wizara ya TAMISEMI 2025. Mikoa vinara kuwezesha safari za wagombea urais Ikulu, habari katika ukurasa wa 12. Sharon afariki dunia, wanahabari wamlilia Dodoma. Kifo cha mwanahabari mwandamizi Sharon Sauwa kinavuta hisia za wanahabari na wadau wa habari wakimtaja kama mwalimu aliyeondoka. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi.